Haya bana, mimi kwa majina naitwa Saidi Selemani Saidi almaarufu Kihimbo Graphics, ambaye na konea mashindano ni kama graphic designer, ambapo kiuhalisia ni kwamba mashindano baada ya kuwa yameanzishwa nikaona sio vibaya kuingia katika haya mashindano na kusapoti kwa upande wa mambo ya creativity, kwa maana kwamba posters na nini na vitu kama yote, ili tuhakikishe kwamba hii ligi inafika mbali zaidi. Yeah.
Umeshinda,
Cha kwanza ni support, kwa sababu tunaamini sisi sote ni vijana na kama ni vijana tunatakiwa tusapotiane, na hususani kila mtu ana kipaji chake. Tukiingia kwenye swala la football, kuna wachezaji wakubwa sana blaza ambao wanatokea chini na wanakwenda juu. Kwa hiyo sisi kama vijana, sisi kama sisi tunatakiwa tusapotiane. Kwa hiyo nafikiri kikubwa zaidi ni ile kusapoti, kuona kwamba vijana wenzangu wanaishi kama mimi nimesapotiwa, kwa nini mimi nisisupport? So nikaamua nije, kwa hiyo nipo hapa kuhakikisha kwamba hii Super League tunaisapoti, na sio mimi tu kwamba naweza nikatoa support peke yangu, bali wengine pia wanakaribishwa, kwa sababu hii tunaibua vipaji na vitu kama hivyo. Sisi ni vijana, yeah.
kuna kitu ambacho kimeongezeka, kipi hicho?
Cha kwanza kimeongeza thamani yangu, kwa sababu before sijashinda ile kutengeneza logo ni kwa watu wachache sana ambao wananifahamu, ila baada ya kuwa nimeshinda na kutangazwa ni watu wengi. Nafikiri hata unaweza ukipita kwenye page yangu ya Instagram unaweza kuona followers wameongezeka, lakini pia kwa upande wangu DM ni nyingi sana za kazi, and kikubwa ni kwamba pia kuna deals zingine zimeweza kuongezeka. Kwa mfano unaweza ukaona pia Coastal Union walinitangaza kwamba ni graphic designer wao. Hiyo pia ni moja kati ya achievement. Lakini pia kuna kampuni nyingine pia ambayo nafanya nao kazi, ni kampuni ya chumvi, nimesha kuwa nao kabisa kimkataba. Kwa hiyo nashukuru Mungu deals zinaongezeka, zinakuwa nyingi, ambayo inanifanya kuwa ni Kihimbo mwingine tofauti na ule wa mwanzo. Kwa hiyo nashukuru sana katika hilo.
Sawa, umepata fursa kuzungumza nao.
Cha kwanza mimi niwaambie kwamba waje kusapoti, kwa sababu vioni kuna vipaji vingi sana ambavyo watu wakiwekeza muda wao, wakiwekeza nguvu zao watapata kitu kikubwa sana. Kwa mfano kulikuwa kuna ligi zilikuwepo zinaendelea, lakini kulingana na support inakuwa haipo kubwa. Unakuta ligi paka inaisha hakuna mtu aliyetoka au aliyekuja mtu mkubwa kuchukua labda vipaji na nini. Kwa ile pale kwa namna moja au nyingine inashusha thamani ya vipaji vya vijana. Lakini pia mfano kama sasa hivi wakipatikana wadhamini wakaja kuangalia mashindano kama hivi, vijana wanaonesha vipaji kama hivi, tunaona watu wanacheza mpira vizuri kabisa, wanaweza wakapata kitu kikubwa zaidi, na mwisho wa siku tunapata wachezaji wakubwa. Lakini pia sio wachezaji tu, hata watu wengine. Humu kuna makocha, kuna marefali, ukiachana marefali kuna malinesmen. Tunapata vipaji vingi sana katika kusapoti tasnia kama hii. Kwa hiyo mimi niwaalike wadau waje kutia nguvu zao. Sisi ni vijana tumejitolea, huenda kwa namna moja au nyingine nguvu zetu zisitoshe kabisa kutufikisha sehemu ambayo tunahitaji. Tunahitaji watu wakubwa zaidi waje kutusapoti, watushike mkono, tufike sehemu ambayo tunatarajia kufika. Nafikiri hiyo itakuwa ni kitu kikubwa sana, tutawashukuru sana. Tunawakaribisha sana sana sana. Yeah.
Tofauti wa hizi timu unajua nini? Yaani hawa hapa weusi wana mtu anayegawa mipira ila hawana mtu anayepokea mipira.